Yes, Wastara bado anaendelea kwenye eNEWZ na leo anatupa listi ya vibenteni wake na wale ambao hawakuwa vibenteni, right?
Yes, Wastara anatumia points za kusema kwamba sometimes muonekano wake ulikuwa una confuse watu. Anaweza kawa anatoka na watu ambao wanamzidi umri, lakini kwa sababu ana muonekano mdogo, basi anaonekana ni kibenten.
Lakini
Kama Dogo Janja anaweza akamshinda umri ya Irene Uwoya, lakini sisi tukamwona Dogo Janja kibenten, kumbe kakomaa.
ni kibenteni kwa sababu tu ya umbo lake. Ila sio kwa Dogo Janja.
Kama Harmorapa labda, umeona bana. Hivi mnajua umri wa Harmorapa nyie? Mbona mnamchukulia poa? But anyway, kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV, Wastara anataja baadhi ya wanaume ambao wameshakuwa kwenye maisha yake na kumtaja mmoja ambaye yule alikuwa of course ana muonekano wa kibenten na labda pia alikuwa ni kibenten. Kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV, Wastara tuko naye.
Narudia tena, watu hujua wanatafsiri, yani binadamu mtu anatafsiri chochote kile ambacho anayekiamini, kwa sababu hata Juki anafikiri kwa mara ya kwanza tu alitolewa kwenye gazeti ikasemekana kibenteni cha Wastara. Kwa hiyo kwanza watu wanashindwa kuelewa. Sio sasa tu, hata nilipokuwa na Sajuki, Sajuki pia alikuwa mdogo, nimemzidi japo ni mwaka mmoja, miaka miwili nilikuwa nimemzidi Sajuki. Na sijawahi kuwa na mahusiano ya mtu ambaye nimemzidi zaidi labda mwaka mmoja, miaka miwili. Na sijawahi kuwa na kibenteni zaidi ya Bond bin Sinani. Sasa Bond bin Sinani na yeye pia amenizidi mimi miaka miwili. Yeye amezaliwa 81, mimi nimezaliwa 83. Kwa hiyo naweza kusema muonekano wangu wa mwili unaniponza, lakini sinaga mahusiano ya namna hiyo. Mimi napenda mtu anizidi, na kama nikimzidi labda iwe mwaka mmoja, miaka miwili, tena kwa bahati mbaya, yani imetokea tu tumekutana kutana kwenye mahusiano kama ilivyokuwa kwa Sajuki. Hayakuwa rasmi, lakini alikuja kutengeneza mpaka ndoa. Kwa hiyo alikadhalika hata kwa Bondi, lakini yeye alikuwa amenizidi miaka miwili, isipokuwa watu wamekuwa wakitazama hivyo kwa sababu walikuwa wamenichukulia ni mtu wa kukaa sehemu moja. Lakini wanasahau kwamba yule niliyokuwa nakaa naye ameshakufa na inabidi maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo naweza kukutana na mtu yoyote tu, iwe nimemzidi, iwe kanizidi, lakini maisha ya mahusiano yanaendelea. Kwa hiyo hizi tafsiri kwanza zife, yani kwa sababu hawaoni nani niko naye. Nikisema hawaoni ina maana hawahesabu kwamba Wastara alikuwa na nani, isipokuwa wanachukulia chukulia kama hivyo walivyomuokota Abdu Kiba wakamuingiza katika maisha yangu ya mahusiano. Ni kitu ambacho sio kizuri. Wakamchukua tena na Steve Nyerere wakamuingiza, kwa sababu Steve nako kikiona kina mwili mdogo unaweza ukasema pia nimekizidi. Kwa hiyo wakamuingiza na Steve Nyerere, vitu ambavyo binafsi mimi kama mimi sivipendi, lakini siwezi kuzuia, ila nina uwezo wa kusema kwamba kweli au sio kweli, kwa sababu wako watu ambao wanakubali kwamba kweli imetoka kwenye mahusiano naye, lakini kama sijakubali, kwa nini nichume dhambi kwamba nimetoka na mtu fulani? Kutembea na mtu sio kosa, si ni maamuzi yangu, sijavunja sheria. Lakini kama sijafanya naye mapenzi au sijakuwa naye katika mahusiano, siwezi kulazimishwa kwamba nimekuwa naye kwenye mahusiano. Kwa Watanzania tu watambue kwamba huyo kibenteni wanayemsema ni mmoja tu, Bondi. Baada ya hapo sijawahi kuwa na kibenteni yoyote.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.